Niombe niweze kusema machache yafuatayo. Jambo la kwanza, niombe kila mmoja ajisikie kuwa na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako mwambie jisikie kuwa na furaha. Usije kulialia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tupo chini ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Jisikie uko na Yesu hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafikiri wakati ukifika mambo yatakuwa mazuri, lakini hapa tumekutana ni wanafunzi kutoka shule mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Kwa niombe kila mmoja awe na utulivu, zingatia kile kilichokuleta mahali hapa. Kila mtu amekuja hapa ili amuone nani? Yesu. Na tuko kwenye mkutano wa Pasaka, tunashangilia kufa na kufufuka kwa nani? Kwa hiyo zingatia hilo, usije ukasahau. Lakini jambo lingine kubwa ambalo tunahitaji kila mtu aweze kulizingatia, zingatia mambo yanayodumu. Usizingatie mambo yanayoharibika. Zingatia mambo yanayofanyaje? Yanayodumu. Yale mambo ya ujinga ujinga yanayoharibika achana nayo. Zingatia mambo yanayodumu. Kitu cha kwanza ni kuzingatia hizi ibada. Cha pili, hakikisha Yesu anakuwa rafiki yako. Cha tatu, hakikisha unajali kitu cha jirani yako. Hatuhitaji kusikia jambo lolote lile ambalo linaenda tofauti.